Songa mbele mpenzi mtazamaji, ni kwamba Rais William Ruto hii leo ametangaza rasmi mikakati iliyowekwa ili kuimarisha Kenya kama kivutio kamili ama kivutio rasmi kikuu cha utalii. Akizungumza katika uzinduzi rasmi wa hafla ya maonyesho ya Safari Magical Kenya ya mwaka wa 2024 iliyofanyika kwenye bustani ya Uhuru hapa jijini Nairobi, Rais ametaja lengo kuu la hafla hiyo kuwa ni kulenga kuwakaribisha watalii angalau milioni 5 kufikia mwaka wa 2027. Hii hapa taarifa kamili na Rukia Hussein.
Kenya ikiwa mbio katika kuvutia mataifa mengine kuja kuwekeza humo nchini. Hii leo Rais William Ruto amefungua rasmi maonyesho ya Safari Magical Kenya toleo la 14 lililofanyika katika bustani ya Uhuru hapa jijini Nairobi. Ruto alisema kuwa nia na madhumuni ni kuvutia watalii wa ng'ambo kuja kutalii na kuwekeza humu ifikapo mwaka wa 2027. Kufikia kiwango hiki kunahitaji juhudi za pamoja kutoka sekta zote ili kuweka Kenya kama mahali bora katika sekta ya utalii.
Today marks the official opening of this year's edition of the Magical Kenya Tourism Expo, a critical event, especially as it takes place against the backdrop of a resurgent tourism sector. The name Magical Kenya reflects our status as a premier global tourism destination.
Ruto alisema kuwa atapanua viwanja vya ndege ndio vifaa na huduma za wageni kote nchini ziweze kufanyika kwa njia iliyo sawa, akisema serikali inasaidia sekta hiyo kufikia uwezo wake kikamili kwa kutekeleza hatua kadhaa muhimu ya kimiundombinu na kuwekeza nguvu katika kuboresha usafiri katika maeneo ya pwani, Masai Mara na kaskazini mwa Kenya.
I am pleased to announce yet another milestone of introduction of digital nomad work permit, specifically designed to welcome global digital professionals, allowing them to live and work in Kenya while enjoying the country's natural beauty and high quality lifestyle.
Aidha, Ruto alibainisha kuwa sekta ya utalii itaimarika zaidi huku akihakikisha kuwa biashara ya uwekezaji kwa kutoa motisha na mazingira yanayowezesha kuunga mkono uwekezaji katika sekta mbalimbali ambapo uwekezaji huo pia unazingatia utamaduni.
We have implemented a visa-free policy, making it easy for us to welcome people from every part of the world, both tourists and business travelers, to visit Kenya and for all our visitors to come home without any difficulty. You all agree that it will not be fair to ask anybody going home for a visa. Because if you are coming to Kenya and you are coming home, it's only fair that you come home without any hindrances of requirements of travel documents.
Anasema pia watalii hawatahitaji stakabadhi ya usafiri bali kutumia nauli zao tu, ambapo wameanzisha muundo mpya wa usafiri wa masafa marefu yenye itawapa watalii mwelekeo mzuri wafikapo viwanjani vya ndege na kutembea katika mandhari mazuri ya Kenya. Rukia Hussein, Runinga ya KU.